Umetangaza hapa maneno ya housing kwa hii kiwanja. Ningependa President William Ruto ajue kwamba vile ameamua atajenga nyumba, tunamkaribisha vile uongozi wa hapa Butere umesema tuwe na nyumba hapa. Kitu yenye mtasahihisha Truphena, me I know Kakamega. Hii mchezo yenye naona wameweka hii fence, wamekata barabara, wanataka hii barabara ifungwe. Ukifunga hii barabara, mtu kutoka hapa atafika namna gani Marenyo na ataenda namna gani round mpaka huko Shikungu? Waambie kabla waanze kujenga hii, vile vile watambue hii barabara, this barabara will be there with or without affordable housing. Bandu ba affordable housing lakhamubolelekhu bashiroza. Bandu ba hano bamunyala khutsia mutsikorofa tsibenya khumbakha hano, ukule ikorofa itsi milioni 5 tsi hano kweli. So khumbakhanga muradi mulayi, lakini haundi shikhutsi khunyola mu ne bana khukhola mutsikasi. Nabutsa khukula tsinzu mwene umu, shinube butoro tawe, shikhwenyi new projects tsisaritse local people tawe. Mr. President, kwa sababu TV iko hapa, ningependa kukujulisha msimamo wangu na msimamo wetu sisi kama watetezi wa wanyonge. Mr. President, kura yeye ilikufanya ukashinda ni kwa sababu mahasla walikupigia kura. Sasa umetangaza jana kwamba ulipaji wa school fees, wazazi hawataruhusiwa tena kupeleka pesa kwa shule ama pesa kwa benki, kwamba wawe wakilipa hii kitu ya wazungu inaitwa e-Citizen. Mr. President, sikia. Sisi vile tunasomeshwa hapa, hawa walimu wakuu uwaite, watakuambia hapa watu wenye wako na cash hulipa, wale wanaweza kulipa kwa benki wanalipa, lakini kuna wengine ambao hawana cash, hawana ile watapeleka benki, huwa wanakuja kwa shule, wanaambia mwalimu, "Mwalimu, chukua kuni, mwalimu, chukua maharagwe, mtoto wangu asome." Sasa Mr. President, jiulize vile unataka watu walipe na e-Citizen. Mtu wa kuni, kuni itaingia namna gani kwa mtandao ndio iwe amelipa? Let me tell you Kenyans, maana ya masomo kama ile ya Dr. Boni Khalwale, university inamaanisha universal knowledge. Uelewe maisha ya matajiri, ya wanyonge, ya watu wadogo, ya watu wakubwa. That is the meaning of university education. We must not behave in leadership as if we are leading technology. We are using technology to make people live better. Baibuli baberu mubanyeshe, khali shindu shambolanga bu e-Citizen mwashimanya kweli? Ruto aulile. Omanye nakhabakayakho bari, amundu asubira shinenyanga serikali tawe. No, I like the government the way it is, but I like it better when it cares about these people. Bana beru, jambo langu la mwisho hapa ni kwa ndugu yangu Fernandes Barasa. Fernandes Barasa, wewe na mimi tumepewa heshima kubwa na watu milioni 2 na laki 6, 2.6 million people of Kakamega wamekupatia wewe governor na mimi senator. Lazima tuwafanyie kazi ya ukweli. Governor Barasa, wewe umeshikana na wanabiashara kutoka Nairobi, Wasomali, Sijui kabila gani umeshikana na wanasiasa kutoka Nairobi, sijui Wakalenjin, sijui kabila gani, mnapanga, mnataka mchukue hoteli yetu yenye Shikuku hakuuza, yenye Seth Lugongo hakuuza, yenye Masinde Muliro hakuuza. Mababu zetu khutibisukha